Imekuja hadithi ya Bwana Mtume inasema, la yab'athanna Allahu aqwaman yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atawafufua watu siku ya Kiyama, ujuhuhum, nyuso zao, au fi wujuhihim nur, katika nyuso zao kutakuwa kuna ng'ara nuru. Ala manabiri lu'lu'i, watakuwa katika mimbari zilizojengwa kwa lulu. Yaghabituhumu nnasu, watu wengine watakuwa wakiwaonea wivu. Laisu biambia, watu hawa sio mitume wala shuhada wala sio mashahidi watu hawa, lakini siku ya Kiyama watafufuliwa, nyuso zao zinang'ara, watawekwa katika mimbari za lulu. Mtume aliishia hapo. Fajatha arabiyun, bedui mmoja akapinda magoti kwa heshima mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema, ya Rasulallah, halihim lana naarifuhum, tuwakee wazi sisi watu hao tuwajue ni watu gani hao ya Rasulallah. Sio mashahidi, sio mitume, lakini watafufuliwa nyuso zao zina nuru, tena watawekwa katika mimbari za lulu. Ya Rasulallah, akina nani hao? Wanatakiwa wafanye nini mpaka watu wafikie katika daraja hiyo? Tuwekee wazi ya Rasulallah. Qala, Mtume akasema watu hao humul mutahabuna fillah, ni wale watu wanaopendana kwa ajili ya Allah, watu wanaopendana kwa ajili ya Allah. Min qabaila shatta, wanatoka katika makabila tofauti tofauti, lakini wanakusanywa pamoja na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa biladin shatta, wanatoka katika miji mbalimbali. Yajtamiuna ala dhikrillah, wanakusanyika hawa katika dhikri ya Mwenyezi Mungu. Watu wametoka Tanga, wametoka Mombasa, wametoka Burundi, wametoka Zaire, wamekuja katika ijtimai Zanzibar. Wamekusanyika hawa kwa la ilaha illa Allah. Basi watu hawa wanaokusanyika kwa ajili ya dhikri ya Allah, yadhkurunahu, wakawa wanamdhukuru, watu hawa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawafufua hali ya kuwa katika nyuso zao kuna nuru. Kwa hivyo hawa watu maana yake wanadhikiri kwa pamoja, wanaomba kwa pamoja, wanatoa sauti kwa pamoja. Kwa hivyo aya hii inatuelekeza ukiwa peke yako muombe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hali hii, na ukiwa na wenzako si vibaya kuomba watu sote sisi kama tulivyoombewa na imamu wetu hapa, Mwenyezi Mungu ampe swiha, sisi wengine tukaitikia amin. Ile lugha ya kusema kwamba mie unajijua nataka kuomba nini, yule unamjua anataka kuomba nini. Ukiwa na shida ya kuomba peke yako kaombe tu, wala hiyo hakuna sababu ya kutukanana.